Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona barabara za kuingia Marikiti zimefungwa. Kwa hivyo inshallah tutashuka hapa tuweze kupata mawili matatu maoni ya watu na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona barabara za kuingia maeneo ya Marikiti na maeneo ya Tononoka zote zimefungwa. Barabara zote za kuingia katika maeneo ya Marikiti na maeneo ya Tononoka yamefungwa. Alhamdulillah, barabara ambazo kwamba ziko nje ya maeneo kama hayo, kama kawaida, kuanzia feri zinafanya kazi mpaka maeneo ya Sabasaba, alhamdulillah zinafanya kazi, watu wanatembea, magari yanatembea. Lakini ukifika katika barabara za kuingia maeneo ya Marikiti, kama hii barabara hii ya kuingia kwenda Bondeni, utaona kuna maafisa pale wameziwia watu wasiingie. Tukiangalia barabara nyingine hii ya pili hapa ya masanamu wanne, sio jamaa, opposite na Naivas, hii barabara ya kuingia hapa pia kuna maofisa pale wanawaziwia watu na magari kuingia. Tukienda katika barabara nyingine ile ya kuingia Fire, hii ambayo iko baina au iko karibu na msikiti wa Shibu, utaona pia pale kuna maafisa wanaziwia magari na watu kuingia, kwa sababu barabara hii inaenda moja kwa moja mpaka Fire, mpaka Bondeni. Na barabara zote za kuingia maeneo hayo zimefungwa, na sababu ni ile ile, ni kuwa lile jumba likiporomoshwa kama namna walivyosema wasimamizi wa mambo hayo, na pia kama namna alivyosema governor, ni kuwa jumba kama lile litakuwa na mshindo mkubwa, bimaana litaweza kushtua watu, na pia huenda baadhi ya watu wale ambao watakuwa karibu basi wakaweza kuathirika masiko yao. Lakini pia kuna zile takataka za mawe, takataka za vyuma huenda zikaruka pia zikaweza kumwathiri mtu macho mpaka mwili mzima. Kwa hivyo ndo maana wakawa hawataki watu wakurubie katika maeneo kama yale, kwa mujibu walivyosema wao. Alhamdulillah, harakati zinaendelea katika maeneo mengine ingawa zimefifia. Ukiangalia maduka tutaona kuwa takriban maduka yote yamefungwa. Ni moja moja, na sijaliona hilo moja moja. Naona maduka yote yamefungwa, lakini huenda pengine ikawa kuna duka moja mawili kama lile pale, ile ni ofisi imefunguliwa, lakini mlango mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hata haya maeneo ambayo gari zaruhusika kutembea, watu wanaruhusika kutembea, lakini maduka yote takriban yote yamefungwa. Na ukiona maduka fanya kazi, basi jua ni katika maduka 10 labda hilo duka moja, lakini maduka yote kulian yamefungwa. Ni baadhi tu ofisi za magari ndio naona zimefungua mlango mmoja mmoja. Basi ilikuwa tutamani tuweze kupata sehemu ambapo kwamba tutaweza kuwachukulia picha kamili ya namna ya jumba linavyoporomoshwa, lakini tunaona ulinzi ni mkali sana na hatujaruhusika sisi kulifanya hilo, pamoja na kuwa tunataka kuangazia umma, lakini hatujaruhusika. Na haswa mimi kama Abu Shuraim sina kitambulisho cha kuniruhusu mimi kwenda kurekodi, na hii ni kwa sababu ya uvivu wangu, ni uvivu tu, maanake ni kwenda kusomea. Baada ya kusomea tuweze kufanya mtihani, na naona pale mgonjwa yule apandishwa kwenye tuktuk, na kama nilivyowaambia barabara hii pia imefungwa, hakuwezi kuingia gari wala watu. Hii ni barabara ya kuingia mpaka msikiti wa Memon, alafu na kwenda unatokea mpaka Coast General, pia imefungwa. Basi Ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyojionea wenyewe hali ni kama hiyo. Kile kitu ambacho kwamba sisi tukiomba ni kwa Mwenyezi Mungu na maafisa wa usalama, mashallah, kila kipembe. Hilo ni gari la maafisa hapo liko katika kudhibiti hali ya na kuweza kuhakikisha usalama umepatikana, kwa sababu wako baadhi ya watu wakiona mambo kama haya wanachukua advantage kufanya uhalifu. Basi tumefurahi pia kuwaona maafisa wako katika kusimamia usalama. Naona jamaa wengine wana enjoy, hawa wanapiga mapicha. Alhamdulillah. Basi tukipata njia ya kuweza kuwaangazia lile jumba wakati linaporomoshwa, basi tutafanya hivyo. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunajua kuna watu wengi ambao wako katika maeneo ya nje huwa wanapenda kuona mambo yanavyoendelea katika maeneo yao haya, manake wao ni wanati wa hapa na wamesafiri, wamekwenda mbali huku nasi kwa matakwa yao, ni kwa sababu ya makazi. Kwa hivyo kila wakilala wakiamka huwa wanataka kujua habari za huku.
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhwani. Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia, nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara, asanteni nawaambia. Mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani, kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani. Mumenitendea wema, pokeeni shukurani. Asanteni ashabi na wapeni shukurani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.